Tuliweza kuona Bwana akitunenea kuhusu kusikia sauti ya Bwana ama uaminifu katika kuobey mambo yale Mungu amekunenea. Na tukaona mambo kadhaa ambayo Mungu wetu huwa anataka tuwe nayo. Tukaona ndio uweze kusikia sauti ya Bwana lazima uwe silent. Tukaona lazima usiwe mtu wa hasira, uondoe hasira zote. Na tukaona vile Mungu anaweza kukuongoza kuprosper wakati umeshika lile neno la Bwana. Maisha yale tunaishi ni maisha ambayo inategemea watu ambao wataweza kujua kutembea na Bwana kupitia kuaminika na kutii kile amenena. Na kwa sababu hakuna njia ingine Mungu wetu atatumia katika kutunenea, atatumia njia moja tu. Ni hiyo tu anatumia ya kukunenea, aidha kwa ndoto, aidha kwa maono, aidha kwa atumie mtu, atumie mtumishi wake, ukutane na mtu akunenee. Kuna wakati Bwana alinenea Naaman kupitia msichana wa kazi. Na yule msichana wa kazi ndio aliweza kufunguliwa macho ya roho. Akaona ile ugonjwa iko na Naaman. Na akaweza kuelewa ugonjwa huu si wa kupelekwa hospitali. Huu si ugonjwa wa hospitali. Wapendwa, lazima tujue hata kuna tofauti ya magonjwa ya hospitali na kuna magonjwa ambayo si ya hospitali. Msichana yule alipoona hivyo, alimuita mama akamwambia, kama unaweza kuongea na mkubwa, umwambie kule kwetu Israeli. Naomba tuwekewe pale kwa TV, tuwekewe neno la Bwana katika kitabu cha kwanza, tuanzie na Joshua 8 mstari wake ni wa kwanza mpaka wa 4, na ninajua tutabarikiwa. So tunaona neno la Bwana linatuonyesha huyu msichana alikuwa wa kazi, lakini alifunguliwa macho, kumaanisha hakuna mtu Mungu hawezi tumia. Ile kitu Mungu anataka kwetu ni masikio yetu yawe mazuri. Masikio yetu yakiwa mazuri, tutaweza kutofautisha sauti ya Bwana na tutaweza kutofautisha sauti za kwingine. Na sasa wakati yule msichana alipoona ya kwamba huyu mzee ugonjwa huu unaweza kuponywa na mtumishi wa Bwana, aliambia mama, mwambie aende kule kwetu Israeli, na akienda huko ugonjwa wake utapona kabisa. Kwa hivyo number 1, ndio pia uweze kutembea na sauti ya Bwana na ikufanyie kazi. Maneno yale Bwana amekuambia, lazima uamini hiyo sauti. Bwana asifiwe. Ama hata kama ni yule mtu amebeba uponyaji wa maisha yako, amebeba baraka zako, usipomwamini, hata mtumishi wa Bwana akisimama mbele zako anena maneno ukose kuamini, haitakufanyikia. Bwana apewe sifa. So inaonekana huyu msichana wa kazi alikuwa ameamini na amejua mtumishi Elisha, nabii wa Bwana, ni mtumishi ambaye akinena kitu kinatendeka. Na hapa ndipo sasa tunaangaliaga, tunaona vitu huwa zinatutendekea tofauti hata kama sisi wote tumeokoka. Weza kuwa tumeokoka, tumezaliwa familia moja, ama tuko katika kanisa moja, lakini vitu zitatutendekea tofauti kulingana na vile mtu amechukua mambo. Bwana apewe sifa. Kuna mtu anaweza kuja awekwe pale na isemekane mtu huyo ndiye amebeba baraka za watu hawa wote, lakini kuwe na watu wawili watamwamini 100%, kuwe na wengine wawili wanampiga, kuwe na wengine wawili wako na mashaka, kuwe na wengine wawili hata hawamwamini. Watu hao wote watapokea kulingana na vile mioyo yao ilikuwa. Wale walikuwa na mashaka hawakumwamini. Biblia inasema hata akiachilia neno hawatalipata. Kwa sababu gani? Hawakumwamini. Mwathani agocwo. Hii barabara ya kupokea baraka na mafanikio yale Mungu ametuitia. Mimi nimejaribu kuangalia nikaona hakuna mtihani mkubwa na mzito kama huu. Maana huu ni mtihani ambao Bwana aliunganisha na moyo. Chochote unaonaga na macho yako, moyo wako unakubali, kinaweza kuleta mambo kulingana na vile moyo wako umekubali. Bwana apewe sifa. So wakati Bwana anataka tuelewe zaidi kwa undani kuhusu kuwa waaminifu kwa sauti ya Bwana ama mambo yale Mungu anatunenea. Ni kwa sababu number 1, lazima uelewe Mungu anaweza tumia njia tofauti. Huyo msichana alipoambia mama yu vile, mama akaambia Naaman, Naaman hakudelay, alichukua hiyo maneno na akaenda. Na katika kuenda, alipoenda kule akaambiwa na mtumishi wa Bwana, enda kwa mto Jordan uoge mara 7. Alipooga mara 7, hapo ndipo mwili wake ulipona. Kumaanisha kama angeenda kwa hospitali, hata aishi kwa laini za hospitali, apewe dawa zote, uponyaji wake haungepatikana. Wapendwa, pamoja na kubebana na sauti ya Bwana, lazima pia tuwe na kitu kinaitwa discernment. Tuweze kudiscern mambo yale Mungu ananena na njia hii. Maana tukikosa tena discernment, Kuwa kila jambo vile unapitia, ile barabara unapitia, wewe unaweka mambo yote unayapanga kwa barabara moja. Na ukiyapanga kwa barabara moja, unaweza kuwa umebeba mambo 10, lakini yote haifai uyapelekee kwa barabara moja. Bwana asifiwe. Kuna mengine utadiscern, kuna mengine unatakiwa ujue vile Mungu anataka ifanyike. Na hapa ndipo nimeona ikiwa mtihani mgumu sana kwa watu wa Mungu, maana wengine kutambua vile Mungu anataka, hiyo ndio shida kubwa katika maisha yetu kama Wakristo. Na ndiposa Bwana anatutumania tufundishwe, tuweze kuelewa, mioyo yetu iweze kuyeyushwa, tuweze kushika mambo kulingana na vile Bwana anayaona. Katika Joshua 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 tunaona neno la Bwana linasema ya kwamba, tumewekewa pale, kwa hivyo ni vizuri tuweze kusoma. Neno la Bwana linasema ya kwamba, kisha Bwana akamwambia Joshua, usije wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake. So tunaona hapa kuna maagizo Mungu anapatia Joshua. Joshua alikuwa ametoka kumaliza ama kuangamiza mji wa Jericho. Sasa amechukua hatua ya pili, anaenda kuangamiza mji wa Ai. Na sasa Bwana amemtokea, amemwambia usiogope, usiogope na wala usifadhaike. Wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai. Kuna vitu Mungu anatuneneaga hivyo, na ndio wakati tunasisitisha sana kuhusu kuwa faithful, kutii na kuaminika katika ile sauti Bwana anatunenea. Sisi twaweza kuwa hatujui vile matokeo itakuwa, lakini vile Bwana anakuambia wewe ukienda ukitenda sawasawa na neno lake, matokeo itakapotokea, hapo ndipo macho yako itarudi nyuma, uanze kuona hatua zile Bwana alikukanyagisha mpaka ukatokea. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mtu akiwa katika hiyo barabara hajuagi ni nini anafanya. Hata saa hii tuko katika maisha hii, level ile umefika saa hii, ukiambiwa na mtu uelezee vile maisha yako iko, unaweza kosa kuelewa, maana haujui ni nini kinatendeka. Lakini sasa wakati huo hauelewi ni nini kinatendeka, kama kuna kitu unafaa kujiunganisha nacho ni kushika sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa kichakani hajuagi kule ataenda atatokea kunakaa namna gani, hata hajuagi hiyo kichaka, maana kwa kichaka hakuna njia. Ni unaenda unapata kajia, kakiendaenda unakuta kamepotea. Sasa ukiwa kichakani itakubidi sasa uanze kuenda na tule tujia, unaona kakipotea unashika kengine, na uko na confidence ya kwamba katafanya utokee. Mwathani ya mwisho. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Ukiwa sasa katika maisha haya, maana tuko kichakani cha maisha ambacho hatujui unaenda wapi, utatokea wapi, na ndiposa Yesu akasema nitawaachia msaidizi ambaye atakuwa anawaongelesha, anawanenea, anawaongoza katika ile njia Mungu wa mbinguni anataka upitie. Ukiongozwa katika hiyo njia na Roho wa Bwana, na wewe ile kitu itafanya sasa utokee kulingana na vile Mungu anatarajia, ni kutii hiyo sauti ambayo Roho wa Mungu ananena nayo. Kuna watu wanaongeleshwa katika ndoto, kuna watu wanaongeleshwa katika maono, kuna watu ambao Mungu anajua hata wakiongeleshwa na ndoto na maono hawatashika, anawatumia watu literally. Kuna watu wanaongeleshwa wamepeanwa mikononi mwa watumishi wanene na wao waweze kutengenezeka. Kuna wengine wamepeanwa mikononi mwa hali. Kuna watu watatengenezwa na hali. Ati kuliwe Ngai ndaragia. Wewe hata usikiagi sauti ya ndoto, hata unasikiaga watu wakisema wameota, wameona maono, unashindwa hizo ni nini. Wewe Mungu anadili na wewe na hali. Unakuta saa zingine hali yako imekauka. Hiyo hali kukauka hivyo, kumbe ni ishara ya Mungu kugongagonga mlango kwako. Anakuambia siku hizi umelala hauombi. Bwana apewe sifa. Akitaka kukuamsha kimaombi na uamke uanze kutembea na yeye ukiwa mwaminifu sana, anakamata mambo yako. Anajua ukikosa school fees, ukose rent, ukose food, sasa utaanza kulilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So unakuta na hawa sasa, hawa sana sana wanakamatiagwa hali. Ukichunguza mioyo yao inakuwa migumu. Bwana apewe sifa. Ni watu wale wakinenewa kwa urahisi na sauti hawatii. Praise be to God. Hata wakinenewa na sauti utasikia mtu akisema, nilisikia Mungu akininenea hivyo. Ukimuuliza ulitii? Anasema hapana, sikufanya. Okay, maturaga na thauti cia Ngai thĩinĩ wao. Wanaishi katika kusema, he, na Mungu alininenea. Sasa akishanenewa ndia Inageuka inakuwa story kwa watu. Utamsikia hata akishare na mtu, hey, Mungu alininenea, inafanyika story. Sijui kama mnajua sauti ambayo Mungu anatunenea hatakagi iwe story. Bwana apewe sifa. Watu wengi wamegeuza sauti ya Bwana ikawa story. Sasa unakuta mtu hata ameenda kwa fulani jirani yake, rafiki, ndoto zake zote anapeleka kwa rafiki, wakishaongea hapo wazichabue hapo. Sasa maneno hiyo inafika mwisho. Kwa hivyo kile kilikuwa kinafanya Mungu anenee mtu huyu hajashika, Mwathani agocwo. Sasa Mungu akiona mtu huyu hasiki, ile kitu atafanya, atajua na wewe sitakuja kwako usiku nikunenee, maana sauti yangu hauishiki. Sasa anakunenea na kile utashika. Ni nini? Ni hali. Bwana apewe sifa. Maana hali ya mtu ikikamatwa, hata wewe ulikuwa mtu ambaye unaongeaga maneno gani, lazima sasa utaanza kutetemeka. Maana unajua ndio huyo landlord atakufukuza, ndio hii na unakuta wakati Mungu anakunenea katika hali, watu wengi wanatengenezwa na Mungu kupitia kwa hali. Saa zingine Mungu anakaushaga mioyo ya watu ambao wangewasaidia. Bwana apewe sifa. Maana Mungu anajua si shetani, nilikunenea kwa sauti, haukunisikia. Nikajaribu kwa njia hii, sauti zangu zote ukazigeuza zikawa maneno. Na kwa sababu Mungu wetu si story anapigaga na sisi usiku, ni kutuongoza kuelewa mambo ile inatengenezwa na inapangwa na adui, ndio aweze kututegulia mitego. Wakati wewe unageuza inakuwa story, sasa anajua wewe nitakukamata na hali. Bwana sifa. Neno la Bwana linasema, akamwambia Joshua, usiche wala usifadhaike, ama usiogope wala usifadhaike. Wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake. Twende verse 2. Kwa hivyo ameahidiwa mfalme wa Ai ako mikononi mwako. Verse 2 anasema, nawe utautenda mji wa Ai na mfalme wake kama ulivyoutenda mji wa Yeriko na mfalme wake. Lakini sasa akaambiwa huo mji uwekee waoteaji upande wa nyuma. Kwa hivyo sasa hapa ameadvisiwa kwingine. Mji wa Yeriko aliambiwa wataenda wazunguke siku 7 na kila siku mara moja moja. Lakini sasa huyu amepatiwa maagizo mengine. Kwa hivyo ile kitu mtu wa Mungu huwa anahitaji ni uwe kini sana. Maana kile kilikusaidia jana pengine chaweza kuwa sio hicho kitakusaidia kesho. Ukishikilia vile ulifanya mambo jana, useme hivyo ndivyo itafanyika hata kesho, waweza jikuta ukifail. Na ukifail utaanza kulilia Bwana. Maana Mungu wetu ni Mungu wa strategy nyingi. Anaweza kuingilia maisha yako siku ya leo hivi, kesho aingilie hivi. Sasa wewe kama hutakuwa umeelewa hivyo, utakuwa unafuatilia kile wewe unajua. Ndio naona tunaambia mpaka intercessor kuwa mtu hata wakubadilisha masaa ile unaomba. Kama unazoea kuombaga saa 6 ya usiku, saa zingine omba saa 9, saa zingine omba saa 5, saa zingine omba saa 3. Yaani unakuwa mtu wa kubadilisha, kwa sababu wakati unabadilisha hata adui inamuweka kwa confusion. Bwana Yesu asifiwe. Ukizoea masaa moja unasema mimi naamkaga saa 6, miaka 5 nimeamka saa 6. Si adui atakuelewa. Hata hii maombi mnaona tukiomba ya Januari, tunasema watu wote wanaingia fasting Januari. Wakati mwingine tunafaa kuigeuza tuingie Disemba. Bwana apewe sifa. Ndio mitego ile adui anategaga mbele, kwa sababu aligundua, oh, Wakristo wanaombaga wote Januari. So either akuje na mambo Disemba ama akuje atugoje tumalize, anzane na sisi Februari. Kwa hivyo ni wakati mwingine tunatakiwa hata tujigawanye vikundi. Kikundi kingine kiingie kwa fasting December yote. Bwana apewe sifa. Na kingine kiingie Januari, na kingine kiingie February. Praise be to God. Ndio tunapomaliza Januari, maana adui anajua, oh, mahomiti yothe leo. Na unajua watu wakitoka kwa maombi hawaombagi tena. Kuta sasa wamerelax. Hapo ndipo naye adui anajua, na mimi na bibi na watu wangu tutachukua sasa ushukani Februari. Hasa ndio Wakristo wote wamelala, na wamelala kwa sababu wameomba Januari yote wamechoka. So adui anaingia, anapata watu wadhaifu. Bwana apewe sifa. Maana sasa hiyo mtu akiambiwa amka sasa uingie tena kwa maombi, niliomba Januari, sasa mimi Februari ni kukula kabisa. Naye adui anajipanga hapo. So lazima tuwe watu wa kujua Mungu wetu ni Mungu wa strategies nyingi, na akiwa mtu ambaye ako na Mungu ambaye ako na strategies nyingi, na sisi lazima tutembee na hiyo sauti yake. Amemwambia Joshua ati huo mji uwekee waoteaji upande wa nyuma. Twende verse 3. Basi Yoshua akainuka na watu wote wa vita pamoja naye ili waende Ai.
Yoshua akachagua watu 30,000, watu mashujaa wenye uwezo, akawapeleka wakati wa usiku. Kwa hivyo alipoambiwa agawanye vikundi, aweke wengine huko nyuma, alijua hapa ni kutafuta watu mashujaa. Watu mashujaa ni watu aina gani? Ni watu wale unajua ya kwamba watu hawa number 1 hawatalalamika, watu hawa hawana uoga, na ni watu wale ambao unajua kuna watu wanajipenda, watu ambao wanajipenda wakiona wamepangwa. Na ndio unaona kwa kazi wakati mwingine Mungu anataka watu kwanza wafundishwe mambo yote ndio washike. Maana kuna vikundi mnaweza kupanga, useme watu wengine wasimame mahali pale na pale, unawaambia pengine pako na mitaro, pako na matope, na wengine nao waliambiwa wasimame mahali cemented. So watu wale wameona wamewekwa kwa matope, kama mioyo yao haikuwa imeshughulikiwa kwa kufundishwa vizuri, si wataanza kuongea waseme, he, sisi ndio tumepewa pale pabaya. Bwana Yesu asifiwe. So alimwambia uweke, naye kwa hekima yake akajua nitachagua watu wale mashujaa, maana mashujaa wanaweza enda usiku na wakae huko nje na hawatateta. Lakini ukipeleka watu ambao si mashujaa nje, uwaambie wakae nje kule katika giza na katika baridi usiku, wataanza kusema, na wengine nao wako kwa nyumba ama wako mahali pazuri, wataanza kusema hivi ni tugicagũrirwo tuke tuigue na gũkũ heho-inĩ, uiguage kinya mararia rĩu nĩ itherũ mena rĩo, he nĩ tũgĩcagũrirwo tuikare heho-inĩ nĩ tũmanĩrĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio lugha ya watu ambao ni mashujaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati Mungu anataka tupokee ushindi wetu, ushindi wetu umejaa masharti na maagizo. So akamwambia wengine uweze kuweka upande wa nyuma, naye akachagua watu wale wote walikuwa ni mashujaa. Na alipowachagua akawapeleka wakati wa usiku. Verse 4 inasema akawaagiza akasema, angalieni mtaotea kuuvizia ule mji upande wa nyuma wa mji, msiende mbali sana na mji, lakini kaeni tayari nyote. Kwa hivyo tunaona mtumishi wa Bwana Joshua through that wisdom anawaagiza, akawapatia maagizo, akawaambia angalieni mtaotea kuuvizia ule mji upande wa nyuma wa mji, msiende mbali sana na mji, lakini kaeni tayari wote. Kwa hivyo aliwaambia wakae wamejitayarisha. Na kujitayarisha huku ndio sasa naye Bwana anataka tuadalike. Ndio anatuambia wakati tunafaa kuwa waaminifu, lazima kwanza tuwe tumeadalika. Siku ya jana nikaonyesha watu mambo yale tunafaa kuadalika nayo. Number 1, huwezi ukawa mtu ambaye utatumwa vitani ukiwa mtu wa hasira. Maana hasira ile, ama ukiwa mtu wa kunena kabla haujasikiliza. Tuliweza kuona hiyo mambo yote. Hatufai kunena kwanza kabla haujasikiliza kile kinaneno. So lazima uwe umeandalika. Ndio wakati ambao mtaambiwa inukeni, sasa ni wakati wa kuinuka. So tunaona Joshua alikuwa mwaminifu sana kwa neno la Mungu ambalo lilitoka kwa kinywa cha Bwana. Sitaki kuteremka huko chini, lakini utajisomea, maana utaona vile aliweza kuongoza watu hawa. Naye ile kikundi alikuwa nayo akawaagiza akawaambia, na nyinyi mtajifanya mko waoga, sisi tujifanye ni waoga, tuende sasa katika kuchokoza ile mji na tusimame kwa lango lao, na watakapotuona waanze kutoka na sisi tutoroke, tujifanye tuko na uoga, na tutakapotoroka tuwapeleke mbali sana, na nyinyi ambao mko nyuma mtokee. Watu wale wakatii hiyo maagizo. Hiyo maagizo ndio ilifanya waweze kuangamiza mji wa Ai, na kile Mungu alikuwa amesema wakaweza kukitimiza. Mwathani ya Yoshu. Pamoja na kuwa tumeokoka, pamoja na kuwa sisi ni waombezi, ukiwa muombezi ambaye si mtiifu kwa maagizo ya Bwana, kuna vitu hazitakuja katika maisha. Na hivi ndivyo kanisa la Bwana linafaa kuelewa. Hivyo ndivyo kanisa la Bwana linafaa kuelewa. Ati unaweza kuwa mwombezi sana, lakini inapofika ni kutii. Unajua kuomba ni kusema, ni kucommunicate na Mungu. Na communication yote mna communicate na Mungu. Wakati mnaongea na simu, na ndio naonaga Mungu akitaka kufundisha watu, kuwajulisha vile communication ya kiroho inafaa kuwa, anatuonyeshaga maono na simu. Unaona simu yako imepotea kwa maji na huipati tena, unajua communication yako ya maombi imepotea. Kwa sababu communication ni kusema unaongeleshana na huyo mtu kama ako Nakuru, ndio akwambie pengine mlikuwa mnapangana akuje kesho, ndio sasa akwambie utakuja kesho, ndio akikwambia atakuwa ama yeye atakuja ama ni wewe unaenda. Akisha kwambia anakuja, sasa na wewe kutoka hapo ile kitu utaanza kufanya ni kujipanga. Bwana apewe sifa. So lazima tujue Irathimo iria Ngai arenda twĩgwatĩre, baraka ambazo Mungu anataka tuzipokee, hakuna baraka hata moja tutaipokea nje ya sauti ya Bwana. Kwa hivyo lazima uwe kini sana kusikiliza na kushika hiyo maagizo Bwana anapeana, maana watu wale wanakaa bila kutii sauti ya Bwana. Hata akiokoka miaka yote atamalizia bado akilalamika. Kwa sababu gani? Mimi huwa ninaomba Bwana na ninamwambia Bwana, nisaidie watu wale, hata kama tutanenewa maneno matano, nitashika hata kama ni neno moja linaweza kuniongoza kuingia katika hatima. Nisiwe wale watu ambao watasema injili ilikuwa mzuri, neno lilikuwa mzuri, lakini ukimuuliza wewe ulishika nini? Hakuna kitu alishika. Bwana apewe sifa. Kumaanisha hata kile Mungu alikuwa anataka kiingie katika maisha yake hakijaingia. So Joshua akatii na pia akaongoza wazee ambao walitii, wakaweza kuangamiza mji wa Ai na wakapokea baraka. Hebu tuone mtu mwingine anaitwa Jehoshaphat. Mfalme huyu ambaye anaitwa Jehoshaphat, wakati ule alijikuta katika vita kali sana. Katika Second Chronicles chapter number 20 verse 14 inasema ya kuanzia hapo verse 14 inasema ya kwamba Amen. Second Chronicles chapter number 20 verse 14 inasema ya kwamba ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali ni vya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamutahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Bwana anampatia mfalme Jehoshafati maagizo, aagize watu wake. Anamwambia nyinyi ni kutoka mtatoka, lakini mkienda kule msipigane na wao, nyinyi ni kujipanga, mtajipanga. Praise be to God. Wapendwa, hii mambo ambayo Mungu anatuneneaga, hata kama ni katika ndoto, elewa mahali Mungu anakuwekea kwamba, elewa mahali Mungu anasema sawa, utulie kwanza ndio uweze kumeditate ama kutafakari hivi amesema. Kwa sababu ukishika neno ya maneno ile Mungu ananena ikiwa mfululizo yote, hauweki koma, hauendi mahali una pause, hautafakari kile amenena hapo mbele, utajikuta wewe umefuatilia kutimiza mambo yale Mungu anataka, lakini kule alikuwa anataka uende ukielewa mambo haukuyaelewa. Mwathani agocwo. Lazima tuwe watu ambao wanatembea kwa kushika kile Mungu anasema. So tunaona hapa anawaambia ya kwamba anawaambia verse 17, simameni, hamutahitaji kupigana vita. Kwa hivyo number 1, amewaambia nyinyi hamutapigana. Ndio Mungu anawatuma kwa vita, lakini masharti ni hata kama mnatumwa kwa vita, nyinyi msiende kupigana. So anawaambia kwenda vitani mtaenda, lakini kupigana hamutapigana. Sasa uniulize, watu wale wanapendaga sana kujua vile mambo inafanyika hapa. Najua lazima wangekuwa na maswali mengi. Ngai aragĩtũtũma atĩa mbara-inĩ na ndarenda tũkarũe, twathi gwĩka atĩa? Bwana apewe sifa. Tunaenda kufanya nini? Kwa sababu tumeambiwa tuende vitani, lakini tena tumekatazwa kupigana. Na sisi kwa hekima yetu na kuelewa kwetu tunajua kupigana vita ni kwenda vitani ni kupigana. Sasa basi tutafanya namna gani? Lakini Jehoshafati anaelewa, maana ni mtumishi wa Bwana. Akaambiwa nyinyi kazi yenu ni kujipanga, msimame mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike, lakini kesho muhakikishe mmetoka.
juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Verse 18 anasema, Yehoshafati wakainama kichwa kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakaao Yerusalemu wakamsujudia Bwana. Na sasa tunaona wakati walitoka, alienda akawapanga. Waimbaji wakaambiwa waende mbele, wakaanza kusifu, wakaanza kumwabudu Bwana. Hivyo wanafanya ndivyo Bwana anapigana vita. Wapendwa, sio vita zetu zote tutahitaji kujipigania. Kuna mambo Mungu anasema uzito wa vita zako kuzipigana umeigianwa ama umewekwa katika kutii maagizo yale Bwana anataka uyatii. Kwa hivyo wakati wewe utakuwa mwaminifu kwa yale mambo Mungu ananena, wengine utajiri wenu utakuja kwa haraka sana. Wengine baraka zenu zitakuja. Wengine ahadi zile Mungu amewaahidi zitakuja kwa haraka sana. Kama Mungu amekunenea mambo ya enda ukaseme, wewe wacha kusema, na pewe sifa. Kama hajakwambia, chukua hatua sasa ya kuenda kunena kile nilikunenea. Ndukeyethere njira, Mwathani agocwo. Ambia Bwana umeninenea, unataka nifanye nini? Kuna njia huwa zinajileta. Na tena ni vizuri mtu wa Mungu kujielewa. Kuna watu hata mkinenewa na Mungu sauti nyingi nyingi nyingi, sio nyinyi mtatafutia hiyo sauti njia. Unajua hapa kuna kuelewa. Ni vizuri mtu wa Mungu kuelewa. Mimi nikiwa hapa, mimi Mungu ananineneaga namna gani? Na wakati ameninenea, sauti hii anaitimizaga namna gani kwa Bwana? Anaitimizaga namna gani katika maisha yangu? Bwana apewe sifa. Yaani unajiangalia. Na hapa sasa ndio tunaambiwa wokovu hauhitaji watu wako na speed, hauhitaji haraka. Ndio kwanza wewe mwenyewe uweze kujielewa. Mimi ni aina gani ya Mkristo? Mimi ni Mkristo namba gani? Mambo yangu tunapelekanagaje na Mungu? Bwana asifiwe. Maana itajilisha na mtu mwingine. Yawezekana yeye anaambiwa usimame mahali, usimame masaa 5. Na mimi Mungu ananiambia lala mahali ulale masaa 3. Bwana apewe sifa. So nikikaa kama yule, kuna baraka hazitakuja. Na hapa ndipo Wakristo wengi wamepotelea njia, kwa sababu watu wengi wa Mungu wameingia katika barabara ya kujifananisha, barabara ya kuiga wengine, barabara ya kulalamika wakiona wengine wanafanikiwa wao hawajafanikiwa. Kumbe kila mmoja wetu, jana nilisema, hakuna mtu aliletwa hapa duniani na Mungu kama hana neno la kumtawala katika maisha. Wakati uliangushwa hapa, uliangushwa na neno lako. Na tukaona neno la Bwana likisema ati hakuna wakati neno lake litamrudia kama halijatimiza kile alilituma, alikuja litimize. Kila mtu amefuatwa na neno la Bwana katika maisha, ambalo sasa hilo ndio tunafaa kupalilia sana katika maisha yetu. Tulingoe mahali limefichwa na likafunikwa, lianze kutuangazia mbele zetu, tufikie hatima zetu ambazo Bwana ametuwekea. Kwa hivyo tunaona Yehoshafatu wakati alitii maagizo haya yote, wamerudi nyumbani na ushindi, wakimwambia Bwana, wewe ni Ebeneza, umetusaidia, umetupendeza, mioyo yetu iko na furaha. Watu ambao wakitoka nyumbani asubuhi walitoka mioyo ikiwa na hofu, kwa sababu walikuwa na shida vile itakuwa, lakini Bwana akawapatia neno, wakatembea na lile neno, wakapata ushindi. Wakristo si tuwe watu wa kutembea na neno la Bwana, hata kama tutaokoka miaka yote. Afadhali mimi niende kapati kadogo sana, lakini hako kapati kadogo nihakikishe kuna kitu Bwana ameninenea. Bwana apewe sifa. Na nisike ni nini anasema. Maana tukiwa watu wa aina hiyo, hautakuwa unakaa wokovu ambao unasikia ni wokovu wa bure. Bwana apewe sifa. Utaanza kusikia utamu wa wokovu. Utaanza kusikia kuna mambo unafurahia Bwana kwa sababu hauko gizani na kuna mambo Bwana anakunenea. Wakati tumeaminika kwa hiyo sauti, hapo ndipo utafanikiwa. Twende katika Deuteronomy chapter number 5 verse 33. Deuteronomy 5 verse 33. Inasema ya kwamba Deuteronomy chapter number 5 inasema, enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mukafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Kwa hivyo Bwana akaambia wana wa Israeli, akawaambia edeni njia yote aliyowaagiza Bwana. Wapendwa, kuna kitu moja itafanya watu wa Mungu wabarikiwe. Hata hivi unaona watu wanakaa katika makanisa, unasikia mtu huyu ako kwa kanisa ile, ako kwa ile, baada ya siku 3 ako kwa hii, baada ya miezi 2 ako kwa hii. In fact ndio tubarikiwe, kuna mambo tuitabidi tuyabadilishe. Bwana apewe sifa.
Ati kuna mahali tutafika, because wakati uko mahali ambapo Bwana amekuita, wakati unaelewa kile Bwana amekunenea, kufanikiwa kwako lazima ukupokee. Bwana apewe sifa. Jana tuliona Yakobo alikaa kwa Laban miaka 20, na hata kama alitesekea, alitesekea pale na hakuondoka. Kwa sababu namba moja, alishughulikia moyo wa hasira. Wapendwa, tusipokamata hiyo moyo wa hasira, tuunyonge, tuondoe ndani yetu, kuna baraka hasira hizo zitatuzuilia kushika. Kwa sababu wakati hasira zinainuka, ile kitu zinaondoa kwa mtu wa Mungu ni patience. Zinakuondolea patience. Mtu amekasirika hawezi kutulia mahali tena. Ona ũngĩgeria kũhoreria mũndũ mũrakaru, Mwathani agocwo, akwĩraga ndingĩiguithĩka na hakuna mtu ataniambia, na matua marĩa nduĩte nĩ nduĩte. Waigua mũndũ akwĩra ũguo, ũmenye anyitanĩirie maũndũ merĩ, akona hasira na akona ugumu wa moyo. Bwana apewe sifa. Na mtu ambaye atafanya sauti ya Bwana itimie katika maisha yake, anafanyaga moyo wake uwe wa nyama. Hata anaweza kukosewa na aseme tu nĩ ndĩraririkana haha niho Ngai anjĩrire ngaumĩrĩra, reke ndue ndinahĩtĩrio nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Bwana apewe sifa. So, na hii ndio kitu inakula watu wengi. Mungu atatusaidia kwa sababu ile injili inafaa ifikie watu wa Mungu. Ni watu waelewe ati wakati Bwana amekusimamisha mahali, ujue position yako, ujue mahali ambapo Bwana amekuita. Ona uone thina hau. Daudi alisema mahali tulionea shida, hapo ndipo Bwana atatuinulia. Bwana apewe sifa. Hii kuzunguka, mnaona na watu wanazunguka wanazunguka, I mean, tuko na kisasi ambacho hakiwezi kikaambiwa. Ahĩtĩrio haha agaikia moko agathiĩ hangĩ, rĩu mũndũ ũcio na kumĩra itakuwa ngumu. Bwana apewe sifa. Lazima tuwe na mioyo ya kuvumilia. Wewe kwanza ujue ni wapi Bwana aliniita. Maana ukishika mahali ambapo Bwana amekuita na anataka uwe, hauona wahurirwo bara, tangaza sitaondoka. Bwana apewe sifa. Wacha ushinde mbinu za adui kwa kutangaza kile Mungu anataka uweze kukitangaza. Na ndiposa hapa anaambia wana wa Israeli, akawaambia endeni njia yote aliyowaagiza Bwana. Hata kama hii njia iko na mashimo, tembelea yote. Wacha kupita kwa shortcut. Ati kwa sababu njia hii imekuwa na moto na wewe hutaki kuteketezwa na moto, sasa unaanza kutafuta tujia twa kando. Lazima uenende katika njia yote aliyokuagiza Mungu. Na ukitembea katika hiyo njia, anasema ili mupate kuwa hai. Watu wengi wanakufa hata vifo za kiroho. Wewe ukora mundu akuire tene tondu we njira. Yaani kuna watu wanajipenda. Kwanza wale watu wanajipenda. Unasikia mtu akisema, aha, mimi siwezi fanywa madharau kama hiyo na nikae hapo. Wengine tulifanywa madharau na tukakaa. Bwana apewe sifa. Maana hii barabara ambayo Mungu anatushika inategemea mtu ambaye ako na moyo wa kunyenyekea sana. Ndiposa Yesu akatuambia yeyote atakuwa na moyo kama ule wa mtoto. Yaani that humility. Kwa sababu gani? Ukiwa na moyo wa kunyenyekea, uone watu wakirusha mikono, unawaangaliaga tu unasema reke maikie, Bwana apewe sifa. Because hawajui kile wanafanya. Ati ni njia yako unajifungia. Wewe unajizuilia kufikia viwango zile Mungu anataka. Lazima uwe na moyo wa kunyenyekea. Umwambie Bwana, mimi Bwana nitasimama nifuate kile Mungu anataka nifuate. Akawaambia ya kwamba ati hapo ndipo mtapata kuwa hai. Ukienda katika kitabu cha Revelation kuna kanisa linaambiwa ati wewe umeishi ukisema uko hai lakini ulikufa. Ni nini hili kufanya ukufe? Kwa sababu ni watu wale wanasemaga mimi niko hai, lakini kwa sababu hawakufuata maagizo ile Mungu aliwapatia, walishauawa kitambo. Sasa maisha yao haiko tena, kwa sababu hawakushika na hawakufuata maagizo yale ambayo ingewafanya waweze kuwa hai. So wapendwa, ni wakati wetu kama kanisa la Bwana tuweze kumwambia Bwana, wale ulikuwa wakupitia katika ka shortcut, unaambia Bwana, mimi sitazunguka hiyo barabara yote, nitatafuta mahali kuna kapanya ruti nipitie. Sasa unamwambia Bwana, nipe uvumilivu, nitavumilia. Tondu ona twaga gukirĩrĩria mĩaka ĩyo tũngĩakirĩrĩirie tũkũmĩtera werũ-inĩ. Bwana apewe sifa. Na haitahesabiwa, hakuna kitu tutalipwa na hatutafanikishwa kwa sababu miaka yetu ilipotelea chini. Hebu angalia kuanzia sasa, uanze kuangalia watu wale wanakuwaga na hasira sana, hawatakagi kugeuzwa, hawatakagi kuambiwa. Uone wewe ukienda miaka 5 ya kufanikiwa, yeye ataenda miaka 5 bado ya kuzunguka. Ikiwa Bwana apewe. Na miaka ya 5 tu atembee kumitura, ataishi hiyo miaka kama wewe.
Lakini yule aliamua mimi nitafuata barabara ya Mungu na nitanyenyekea, unaweza kuta miaka 5 ikifika anasema Jehova you are worthy, Jehova you are Ebenezer. Bwana asifiwe. Naye yule anasema kaĩ Ngai ũyũ mwĩkagĩra maũndũ kaĩ ekaga atĩa? Nĩ Ngai. No nĩ tondũ wa kĩ? Kuna maagizo, na hii tusiposhika wapendwa, na tusipoielewa, Mungu wetu anasema katika neno lake ya kwamba yeye hadhihakiwi, ni Mungu wa kweli. Bwana apewe sifa. So kile kitafanya tutokee baraka zote ambazo Bwana ametuahidi hata mwaka huu, na akasema huu ni mwaka wa mavuno. Sio watu wote watavuna. Mavuno hii imewekewa waaminifu. Bwana apewe sifa. Kuna kikundi cha watu kimewekewa, na uzuri wa Mungu wetu hategagi watu kando, ati anawaambia nyinyi kaeni hapo, nyinyi kujeni, anawapatia maagizo sirini. No, maagizo ya Bwana anapeana waziwazi, anapeana kwa watu wote, ili yule ambaye sasa atakaa kulingana na maagizo atakuwa akisema wewe ni mtumishi mwaminifu, ingia. Wewe ni mtumishi usio mwaminifu, ondoka. Bwana apewe sifa. Hapo tu ndipo atachagua watu. Kwa hivyo anasema ya kwamba ati wakati mtashika hiyo maagizo ya Bwana mtapata kuwa hai na mtafanikiwa. Kwa hivyo katika dunia ambayo tunaishi haihitaji hata tuseme sisi tunapenda Mungu sana. Wacha Mungu wako aonekane na matendo. Bwana apewe sifa. Wacha maagizo yale sasa unatii ya Bwana ifanye, hata kama itakawia. Aliambia mtumishi wake usiogope. Na unajua mtu ambaye ako na maagizo hata akichekelewa na watu anawapatiaga tu time wamchekelee. Bwana apewe sifa. Maana mtu ambaye ameandaliwa na Mungu, Mungu anajua kuna mahali ninaenda, watanitesa, wanitemee mate, walitemea Bwana Yesu, watanena. Unawapatia mpaka time ya kuongea. It is their time, let them talk. Bwana apewe sifa. Wacha wakunene. Wewe unajua kile umegojea na ahadi zile Bwana amekuwekea. Bora uzidi kushika maagizo yale. Wakati wako wa kukuja kubarikiwa ukifika, wataanza kuulizana, he, alibarikiwaje? Ilikuwaje? Kumbe wewe ulikuwa na time ya kujua mimi ile kitu ninafanya. Hata kama sina chakula, nitatii maagizo ya Bwana. Hata kama sina mavazi, nitatii maagizo ya Bwana. Chochote kile unatenda, tenda kwa kutii maagizo. Hata kama Mungu hakuji saa hiyo, na usilalamike tena, umwambie Bwana ninatii yote, hakuna kitu unatenda kwangu. Ngojea, be patient. Hapo ndipo tuliambiwa tena patient iko. Sasa ukigojea atakufanikisha, na anasema atafanya siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayomiliki. Kwa hivyo utaenda kushika. Sasa wewe hautakuwa watu wale, ama hutaingishwa katika ile mambo ambayo unakuta wakati mtu tu anaenda kupokea baraka zake, wakati mtu tu amefika kiwango sasa chake cha kuinuliwa, ndio unakuta mtu huyo ameondoka ama ameondolewa. No, wewe utaishi siku nyingi katika nchi ambayo Bwana amefanya ukaimiliki. Katika hiyo Deuteronomy chapter number 13, tunapoenda kumalizia Deuteronomy chapter number 13 and verses 4. 13:4 inasema ya kwamba you shall walk after the Lord your God and fear him and keep his commandments and obey his voice, and you shall serve him and cleave unto him. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Kwa hivyo anasema ndio uweze kubarikiwa, hakikisha. Watu wengi wameondoka kushikamana na Bwana wakashikamana na marafiki. Watu wengine wakaondoka kushikamana na Bwana wakashikamana na mambo. Lakini anasema hapa ati mtatembea kwa kumfuata Bwana. Katika kufuata Bwana ni kufuata sauti yake, ile sauti anakunenea nayo. Vile nilitangulia kusema kuna watu wananenewa na ndoto, kuna watu wananenewa na maono, kuna watu wananenewa na hali nyingi. Akiona hujashika maono na sauti. Na unajua wakati Mungu anatunenea na maono na sauti, anakuwaga akitaka kutuokoa ndio tusije tukaangamia. Wewe waga gwathikira mugambo ucio, Ngai ndakoragwo na hadhara, hata kuwa na hasara, ataingia kwako katika sasa mapigo. Hebu tukimbie kidogo pale katika kitabu cha Job, Job 33:14. Huwa ninainena sana na huwa ninatamani tuweze kuishika. 33:14 inasema ya kwamba for God speaketh once. Hebu tuwekee pale na tuwekee na hiyo umeweka nayo.
For God may speak in one way or in another, yet man does not perceive it. For God speaketh once, yeah, twice, yet man perceiveth it not. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kwa hivyo Mungu anafaa kunenea sauti safari moja. Sauti yake ikuje kwako safari moja. Lakini huwa anarudia mara ya pili kwa sababu ameona mtu hajali. Ni wakati umeona hiyo maono, umeona ndoto, pengine Mungu amekuonyesha mahali kunachomeka, wewe umeamuka, umeona haya ngire gitanda-inĩ gũtirahĩa, hata hujaomba. Sasa hiyo maono imeishia hapo na umeachana nayo, ameona umekuwa ignorant. Anairudia na njia ingine. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mambo yale yote Mungu anatunenea akitaka tuyashike. Mostly hurudia mara kama mbili. Ndio mtu yule angeignore ya kwanza, inaporudiwa mara ya pili sasa atatetemeka, aulize haya, kwani hii ni kitu Mungu ananena? Kwa nini amerudia ndoto hii, maono hii? Hata kama haijakuja ikiwa na ile je ilikuwa imekuja nayo mbeleni, lakini vile ataileta, kuna kitu utasense in the spirit ati hii ndoto ni moja. Na ndio tunaona hata mfalme wa Misri akimnenea, anamletea mara ya kwanza, anamuonyesha ng'ombe nono na ng'ombe zingine zimekonda, anarudi analeta ngano mzuri na anarudi analeta ngano nyingine mbaya. Ndio ajaribu kuweka kwa mawazo ya mfalme kushika ati hii si kitu ambayo haitatendeka. Mimi naambiaga watu, ukiona ndoto imekuja kwako mara ya kwanza ama imejirudia mara ya pili, sasa hiyo usikae pale ukisema ati ni ndoto za ugali. Bwana asifiwe. Hakikisha umeishughulikia na ujue ni nini Mungu anasema, kwa sababu hiyo si ndoto, si maono, ni Mungu mwenyewe anakunenea. Ama wapendwa, niulize swali, mnajuagaje Mungu akiwanenea? Because watu wengi utasikia mtu akisema niliona ndoto mimi hata nashindwa kama ni sauti ya Mungu ama ni ya shetani. Sasa unajua wewe kwako unajuagaje Mungu akikunenea? Ati vile unaweza toka uambie watu nimejua ni Mungu ameninenea. Number one ni kuwa umeondoa hiyo mambo yote tulisema jana. Ukiondoa, moyo wako utaweza kushikana na sauti ya Bwana. Vile tumeona katika Deuteronomy 13:14. Anasema tushikamane na Bwana. Utashikamana na Bwana wakati wewe si mtu wa hasira, wakati wewe si mtu wa kuchukia watu. Yaani tu maundu tu hanagia tu, wewe hauna. Sasa ile kitu utabaki nayo ni macho ya kiroho huwa inafunguliwa. Na ikifunguliwa wakati wote sauti ya Bwana inaachiliwa kwako, utaweza kuishika. Na ukishika utajua ni Mungu ananena. Ndio unaona siku hizi hata manabii wengi wa uongo, unakuta mtu anatokea anasema Mungu alininenea, lakini akichunguzwa si Mungu. Bwana apewe sifa. Yeye tu ni sauti ile iliachiliwa, maana sauti ni nyingi. Na ndiposa Yesu hakusema ati hakuna sauti zingine. Alisema kuna sauti za waizi na za wanyang'anyi. Na wakati wewe umemjua yeye, hautasikiliza hizo sauti, kumaanisha kuna watu huwa wanasikiliza hizo sauti. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanashikana na sauti za waizi na za wanyang'anyi. Watakuja kutambua alikuwa mwizi wakati alishaibiwa mambo yake. Unakuta mwingine hata anasema mimi tangu tuombe na fulani na tushikane mikono, nilisikia maombi yangu imekatika hapo na ikaisha. Bwana apewe sifa. Kumbe alishikana na mwizi lakini hakujua. Kwa sababu na yeye ukichunguza mtu huyo, either awe na moyo wa hasira, kuna mambo haachilii, ama kuna maamuzi yanafanyaga ya haraka. Kuna kitu lazima ndani ya mtu huyo kuwa kuna kitu ambacho kitamuunganisha na mambo ambayo hataweza kuyaelewa. Because ukiwa mtu wa Mungu na ukiwa mtu ambaye ameweka moyo wake ukiwa msafi, hata kuja mtu mbaya kwako akwambie kitu ama afanye kitu, atakapoondoka hivyo ama wakati uko hapo, utasikia Roho Mtakatifu anakunenea, anakwambia na mtu huyo si mzuri. Bwana asifiwe. Unless we ignore. Lakini akikunenea hivyo usikie vile amekwambia, usikie utaondoka ama uweze kujitenganisha na hiyo hali. Sasa utakuta kuna mahali umejiokoa. So akasema yeye hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Twende verse 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Kwa hivyo number 1, Mungu anaweza kukunenea katika ndoto, anaweza kukunenea katika maono ya usiku, wakati ule usingizi mzito umekukujia, na katika usingizi. Kwa hivyo kuna usingizi mara mbili. Kuna kale ka usingizi kazito unakutaga mtu hata mnaweza kuwa mnaongea mmeketi, anasikia ka usingizi kazito kamekuja, anakuambia nipe tu nafasi nilale tu dakika 5, nasikia hako ka usingizi. Kumbe si usingizi, ni Mungu anataka kunena. Na kuna ile usingizi ingine Ya kitandani. Wakati umelala sasa, maono na ndoto zinakuja. Hizo zote ni sauti ya Mungu. Na anasema ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Sasa hapo ndipo anafunguaga masikio. Ndio sababu tunaambiwa masikio yetu tuyatakaze, ili wakati Mungu anakufungua hiyo masikio utaweza kusikia kile ananena, na ataweza sasa kutia muhuri, ataweza kutia muhuri mafundisho ya watu. Watu wale, pengine kuna watu mmeshida mkinena na wao, na wewe huko unajua ni wabaya, na kwa sababu unapenda Mungu anaamua kukujulisha usiku, because mlikuwa mmepanga vile mtafanya kesho ama kule mtaenda kesho, na Mungu anaona ukienda hiyo barabara utapotea. Usiku anakutokea, anakuonyesha mkiwa na fulani, mmekaa na fulani na fulani, lakini anakuonya, anakuambia na vile mlipanga kufanya usifanye. Bwana apewe sifa. Kule mlikuwa mmepanga kuenda hiyo safari usiende, ama anakuonyesha watu wale wameletwa mbele zako, lakini wanapokutazama unaona vichwa zao si vichwa za watu, ni kitu kingine. Anakuambia unaenda na watu wabaya, wanajifanya ama wanajifananisha na vile wanasema sio hivyo. Bwana apewe sifa. Wamevaa ngozi nyingine sio wao. Kwa hivyo kama unataka kuokoa maisha yako, hivyo tu amekuonyesha, hata asiponena anything, anakuambia jitenganishe. Sasa wewe kama sio mtu wa haraka kuchukua hatua hizo na kugeuka na kuondoka kwa hiyo barabara, utakuta wewe unaamuka na maono na unasema he, kuna iona, lakini unaendelea tu na ile safari. Wakati mtafika kule mlikuwa mnaenda, uone vile watu wale wamekugeuka, ndio utaanza kusema haya, kumbe hii Mungu alikuwa ananinenea kuhusu hawa. Lakini kama wakati huo wa siku ungeamuka umwambie Bwana, nataka kujua nini umeninenea hivi, utakuta Mungu akikwambia wachana na hiyo mambo mlikuwa mmepanga. So katika hiyo anakufungua masikio wewe kwa sababu anakupenda. Atie muhuri mafundisho ya watu ama mafundisho ya watu yale wamekaa nayo na mambo yale wamekuwa wakinena. Verse 17 akasema ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Kwa hivyo anakufungua ndio akuondoe katika makusudio yako na kumfichia mtu kiburi. Anajua watu wengi ni wa kiburi. Sasa ndio aweze kukupiga katika ile mambo ulikuwa unapanga na anaona sio yale anataka. Sasa yeye anakufungua masikio akuondoe. Anatupenda, anataka kutuondoa kwa makusudi yetu. Maana anajua hii dunia tunaishi ni dunia ambayo huku ndio adui aliachiliwa, na akasema hii dunia ameipatia wanadamu, na wanadamu wakiwa na mwili na nyama, mawazo ya wengi haikuwagi mazuri. Kwa hivyo anatuondoa katika hiyo makusudio yetu, mipango yetu. Wewe kuna mambo yale unatakaga katika maisha, lakini sio yale Mungu naye anataka na maisha yako. Lazima akuondoe. Na giki nikio kiriro kiria gikoretwo na andu aingi a Ngai. Watu wengi wanalia maana mambo mengi inafanyika katika maisha yao. Inafanyika tu mtu yule akiwa na sauti. Ngai akumĩrĩirie tu kwa kuonia ũndũ, lakini wakati wewe umeamuka hujaweza kujitenganisha na hiyo, hujajua kwa nini. Na tena kitu kingine inafanya watu wengi wa Mungu washambuliwe, tuko very busy. Hata Mungu akinena hauwezi ukarudi kwa magoti kumuuliza Bwana ni nini ulikuwa unasema. Wewe unaamuka unasema niliota ndoto, unairusha nyuma, unaendelea na shughuli zako. Haukujua Mungu alikuwa anataka kuzuia nafsi yako isiende shimoni. Kwa hivyo kuna mashimo watu wa Mungu wanaingia wakiwa na neno la Bwana, Bwana akiwa amewanenea. Kwa sababu gani? Ni ũndũ wa ũrĩa twĩ busy. Tuko busy sana, tuko very busy. So unakuta watu, hata unakuta huyu anapita hivi, huyu anapita hivi, mipango ile alikuwa amepanga hataki ibadilishwe hata kamoja, hataki mipango yake iharibike. So kwa sababu ya hiyo haujajua ni kwa nini sauti ya Bwana ilikuja katikati ikupige. Unakuta mtu akisema unajua nisipofanya hivyo mambo mengi sana itaharibika, lakini hajui kwa nini Mungu alikuwa anafanya hivi. Praise be to God. Mimi kuna kitu moja najifundishaga nayo, na hii ni kitu inatendeka kwa watu wote. Wakati kifo imeingia mahali, ni nini haisimamishagi? Sinasimamishaga mambo yote. Hata yule boss ako busy sana. Usikie tu, na hii ndio kitu tunafaa kuangalia, tujiulize. Sio ni kitu Mungu anaachilia. Akiachilia hata watu wale, tuseme saa hii, pengine kwenu kwa familia mnasema tunataka kutafuta pesa kiwango fulani, tufanye jambo fulani. Mnaweza chukua hata miaka 5 bila hizo pesa kupatikana. Lakini wacha kifo ingie. Wiki moja watu wanaweza raise milioni 2. Bwana apewe sifa. Na itapatikana. Na watu hao wote watapata nafasi na wataenda, kwa sababu hiyo ni kitu imekuja na inabadilisha mipango ya kila mmoja. Bwana apewe sifa. Inageuzaga hata unasikia mtu anasema nilikuwa na mipango hii, lakini kwa sababu ya hiyo anaibadilisha yote.
Kumaanisha tukiwa hivyo kwa mambo ya Mungu, hii ni kitu moja Mungu anataka kutukumbusha nayo. Ati ujue wakati unaruhusu Roho wa Bwana aingie hivyo katika maisha, anaweza simama mbele zako akwambia hutafanya hivi ama utafanya hivi. Ukiwa mtu wa kutii hivyo, hakuna kitu utakosa. Bwana asifiwe. Hakuna kitu utakosa katika hii maisha. Mimi naangaliaga naona wakati Mungu anataka kuzuia nafsi zetu zisiende shimoni, unakuta Mungu anakunenea tu kasauti tu kadogo, anakuambia amuka tu, enda uombee mtu fulani ni mgonjwa. Unakosa kuenda, unagojeka wiki mzima. Bwana apewe sifa. Shughuli zako zote zinasimama kwa sababu kuna na saa hiyo ulikuwa unaambiwa enda ukamuombee. Wewe ulisema hii niko busy, hata kuna nilikuwa na program ambayo ni tight sana, wacha nitatega wakati mwingine. Jioni Mungu anakuambia wewe ndio utagojeka sasa hiyo. Bwana apewe sifa. Ukishikwa na hiyo itasimamisha kila kitu chako. Wapendwa, situkubali kutii Bwana. Mwathani agocwo. Katika kutii Bwana atakuokoa nafsi yako isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Akasema sasa hapa ndipo ninataka tuone. Wakati Mungu tu amekataa kusikia hiyo mambo yote, anaanza kutiwa adabu. Biblia inasema katika verse 19, yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. So kuna watu hata wengine magonjwa mengine wanagojeka. Ũngĩtuĩria mũndũ ũcio, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire hata siku ya jana, kuna vitu hata zingine hatutashughulikia kwa madhabahu kabla hatujasikiliza. Bwana apewe sifa. Maana kuna mtu kile kinamkula yeye anajua, lakini amefunika, amesema naenda kupima mtumishi wa Bwana. Ndungata ya Ngai ĩgathiĩ gũthimwo. Mwathani agocwo. Inapimwa. Mtu anasema wewe unataka uniombee nipone, na we know source ya mũrimũ ũcio. Bwana asifiwe. Anahitajika kukuja kusema kuna mtu nilifanyia hivi, kuna mtu nilitukana na yeye akaniambia sitatembea na miguu. Bwana apewe sifa. Na yeye akaniambia hakuna, yani mambo hayo yote. Ama deliverance ni nini? Deliverance ni kutoa maneno yako. Bwana apewe sifa. Deliverance ifanyike. Unajua watu wanafikiria ati deliverance ni kugaragara. Ni watu wangapi wamegaragara hapa na mapepo bado inawakamata? Deliverance si kugaragara. Bwana apewe sifa. Kama utafanya ugaragara ni sawa, lakini deliverance ni kuongea. Bwana asifiwe. Na kuto kudanganya. Unaongea ukweli, ukauga niĩ nĩ ndoragire mũndũ. Mwathani agocwo. Sema hivyo, wacha kuficha ukifunikaga. Ukisemaga ui niĩ ndĩrona tarĩ mapepo marandengeria, mũhunjia ndungata ya Ngai hoera. Sasa tutafanyisha watumishi wa Bwana kazi kubwa kwa sababu hatutaki kunena, na katika hiyo kutokunena sasa tumewekwa adabu. Bwana apewe sifa. Kuna vitu zingine unakuta Mungu anatakaga be open, praise be to God. Lakini shida sasa nayo ile iko hapo. Tukifika hapa, hii ni mafundisho ambayo nitakuja kufundisha. Tukifika hapa sasa, shida nayo ni kwa sababu nafikiria watu wa Mungu wanahitaji kuelimishwa, kufundishwa. Ati tena vitu zako si kumwaga kwa kila mtu. Bwana apewe sifa. Kama Mungu anataka deliverance ifanyike kwako, enenda kwa maombi, hata kama ni fasting utafanya. Kuna watu wanatakiwa hata waende fasting ya siku kama 14 ama 7 ama 21. Ukiambia Mungu nataka unielekeze mahali deliverance yangu itafanyikia. Bwana apewe sifa. Ndio akupatie mtu ambaye utaenda uongee na yeye. Sio kila mtu ati anawacemania na mũndũ njĩra-inĩ ũkamũhe ndeto ciaku ciothe, ũhoro waku ũiyũrĩte na andũ 200. Bwana asifiwe. O ndungata yothe ũthiaga kũrĩ yo ĩna ũhoro waku, na ingĩ ona ndũramenya kana wao wameshughulikia misingi yao. Praise be to God. Wapendwa, lazima tufunguke macho ya kiroho tuelewe mambo haya. Biblia inasema watu wangu humalizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Bwana asifiwe. Wakati tunakosa hii maarifa, tũrĩgĩthiaga tũkĩgũthagwo mbara. Hoire na noguo mbara cinyingĩhĩire. Nĩkĩ? Tondũ naniĩ ndiũragia Ngai. Ngai nĩ njũĩ he gathabarĩ thiĩte, he mahĩtia ndahĩtirie kuma gũciarwo gwakwa, gwĩ barabara ngereire ĩtarĩ njega, na tondũ nĩ ũrenda nduĩke delivered rĩ, mambo hii yangu yote nitashare na nani? Praise be to God. Mungu anakuelekeza. Our God is a God of order. Anakuelekeza, anakuambia enda kwa mtumishi fulani, huyo usiogope ukimwambia. By the way, unajua Mungu akikutuma yeye mwenyewe kwa mtu fulani huogopaji ukimwambia kitu yako. Maana unajua kama Mungu alimuona, si kusema alimpitisha. Aliona anafaa kusikiliza mambo yako, na namba 2, aliqualify mtu huyo ya kwamba akona uponyaji wa mambo yako. Ngai ndangĩgũtũma kũrĩ mũndũ ũtarĩ na ũteithio waku. Bwana asifiwe. Na ndio unaona tunaangamia, maana watu wengi si kutumwa, wanatumwa na Mungu, wanajituma. Bwana asifiwe.
Ukiona kile kinafanyaga tuwe strict sana kwa intercessors. Tunaambia intercessor mambo yako. Unajua wakati unaomba sana Mungu atakunenea mambo mengi. Sio kukaa kwa watu ati tu kwa sababu uliona ndoto usiku, sasa nimekuja intercessor umekaa hapo chini o uria wacemania nake. So long as ni intercessor. Bwana apewe sifa. Awezekana ni intercessor lakini ako kwa darasa akifundishwa. Yeye hajafanywa kuwa mwalimu, hata yeye ni mwanafunzi na pengine hata yeye ako kwa darasa la chini kukuliko. So mambo yako ukishare sana na kila moja, kile unapotezaga ni focus ya kutokea kwako. Bwana apewe sifa. Hakikisha masikio yako iko sawa, utasikiliza Bwana. Umwambie Bwana, kasafari kangu ka huko nyuma hakakuwa kazuri sana, na kwa sababu hii mambo Bwana unataka niwe delivered, unataka niende wapi? Sasa anakuelekeza. Unaenda unamwaga moyo wako kwa mtumishi ambaye Mungu amekuitia, si kwa kila mtu. Bwana asifiwe. Sijui watu wa Mungu wataponyewa wapi, maana watu wengi wa Mungu wako na magonjwa mengi tondu wathire yule ulienda kushare na yeye, ukitaka wewe ni deliverance unatafuta. Kwanza niliona ati watu wengine wanasema hata yule wanashare na yeye ni mshirika kama yeye tu. Sasa mtashikana saa ngapi mikono muombe? Bwana apewe sifa. Mwenye unashare na yeye na yeye amebeba mapepo yake 5. Alikuwa anataka aponywe 5 na wewe uko na yako 6. Sasa wakati mnashirikishana yeye hajamaliziwa yake na wewe sasa shikana. Si utamweka yako na yeye akuweke yake. Kila mtu hapa mnafanya exchange. Kwa sababu gani? Haukuuliza Bwana. Wapendwa, tutaponywa na kuuliza Bwana katika kila hatua tunapitia. Mungu, unataka nifanye mambo yangu namna gani? Akasema ya kwamba wakati anataka kutuondoa katika mashimo, wakati tumekataa kuelewa hiyo yote, ni adabu huwa tunawekwa katika maumivu kitandani. Ndio unaona hata kama mtu ni mgonjwa, wale wanaenda kuombea magonjwa, na waambiaga usiharakishe kuwekelea mtu mikono, kwa sababu unaweza shiriki dhambi zake. Bwana asifiwe. Kuna mtu amepelekwa kwa kitanda cha ugonjwa, Mungu amunenee, maana miaka yake yote amekuwa busy. Hata akiambiwa unaweza enda kanisani, anasemaga mimi hata Sunday ndio siku yangu sana ya kuwa busy. Kwa hivyo mimi hiyo time unapeaga wachungaji ama watumishi au mnaita watumishi wa Bwana, mimi sina, I'm too busy. Bwana apewe sifa. Bwana anajua, na wewe utajua mimi ndiye Mungu mwenye hao busy na wale ambao hawako busy. Anajua nitakuweka kaugonjwa, kakuweke mahali ambapo unaweza nililia. Sasa hapo hata mtumishi wa Bwana wewe ndio unatumana, niitiwe mtumishi akuje aniombee, lakini huko kuwasikia. Bwana apewe sifa. Ulikuwa unauliza watumishi, wanajiitaga watumishi ni kazi gani wanafanya? Mungu anajua kukamata. Anakuweka mahali ambapo hata maji ni kuwekwa utawekwa, hata chakula ni kupatiwa. Ndio hapo ndio unasema I surrender. Bwana apewe sifa. Sio neno la Bwana linasema yeye anajua kutia adabu. Mtu yule anatiwa adabu, maumivu kitandani mwake na kwa mashindano yaendeleayo daima. Wapendwa, kama tunataka kutembea na Mungu na tufikie hatima zetu, kubali kusikilia Mungu level ya kwanza ya kuachilia sauti. Usikubali upelekane naye na hapo ataendelea kukufinya finya. Na the more anakufinya finya, hautajitoa mpaka ufanyike kile Mungu anataka. So anasema ya kwamba hata roho yake huchukia chakula na nafsi yake huchukia nyama nzuri. Ati mtu huyu anafinywa mpaka sasa anafika kiwango cha kufugiwa chakula. Unakuta sasa roho hata si hajafugiwa but hataki. Hebu tuende verse 20. Inasema ya kwamba hata roho yake huchukia chakula na nafsi yake huchukia nyama nzuri, kwa sababu ya vile amefinywa. Amefinywa kwa sababu gani? Si kwa sababu Mungu anamfinya juu anamchukia. Kuna stage 1 walianzana na Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna stage 1 walianzana na Mungu, lakini akakosa kuelewa akiwa stage 1. Akaichukua hivi hivi, akaingia stage 2, akaingia stage 3, akaingia stage 4, stage 5, stage 6. Sasa ya huyu inafika mpaka sasa hakuli chakula mzuri kwa sababu kuna mambo Mungu alitaka asikie yeye amuokoe. Na our God ni Mungu ambaye anatupenda sana. Anataka akuokoe na mitego, ndio sababu anatunenea. Na mimi ombi yangu ni ya kwamba tusikie Mungu katika hizo level za kuongeleshwa. Bwana apewe sifa. Level ya sauti, level ya ndoto na maono. Usikubali kupitishwa katika hizo level. Mimi niliacha kazi moja, Mungu akaniambia utaiacha maana sasa nakuita na huko. Na niliacha customer akiwa amepanga line. Walikuwa wananiuliza saa 6 ya mchana. Wananiuliza sasa wewe unajua vile unafanya? Nawaambia ndio. Nikaweka na sikuacha ati kwa sababu kazi imeisha haina vitu, haina stock. Nilifunga zote nikarudisha kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Bwana ameniambia sasa ukiendelea kukaa hapa hatuko na wewe, enda kule ninataka. Na nikaacha. Hapo ndipo nilikuwa na kikundi cha sasa nikaanza maombi. Na wakati niliacha Bwana alikuwa ameninenea vizuri. Jiraga andu hata wakati unasema tunaitwa full time.
Ukorwo ũiguĩte Ngai nĩwe ũgwĩtĩte. Bwana asifiwe. Maana ukijiita utateseka hata ukiwa hiyo full time. Hakikisha chochote unafanya, hakikisha ni Bwana amekunenea. Sasa mimi Bwana alininenea vizuri, nikamwambia Bwana, umeniambia nifunge hii kazi, na mimi nilikuwa nafikiria hii kazi ndio nitafanya niweze kusupport kazi yako. Mimi nilikuwa watu wale ambao hawaamini kusaidiwa. Bwana apewe sifa. So nilikuwa nafanya mahesabu yangu vile nitakuwa nafanya kazi yangu, kama ni nyumba kama hii, wakati huo tulikuwa na ya maombi, napata pesa pale kwa kazi, nalipa nyumba ndio nisisumbue mtu. Bwana asifiwe. Ama watu wasemage ati sasa tunasumbuliwa sana tukiitishwa pesa. Nilikuwa nimechukia hiyo. Lakini Mungu akisema utafika hapa ndio experience kila kitu unafikishwa. So mimi kazi yangu ilikuwa ni support kazi ya Mungu. Mimi napata pesa zangu huko, nakuja nalipa. Kwa hivyo kuna wakati watu watasikia nikiwaambia toeni pesa mfanye jambo fulani, wasiongee vibaya. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nachukia hiyo, ati watu waongeage vibaya wakisema no gũtio tũretio. Nilikuwa nataka mimi mwenyewe nigharimike, nione vile Mungu atapeleka na mimi. Lakini ikafika wakati akaniambia no, utaacha na utaenda, na mimi ndio nitakuwa nafanya na kupatia vile ninataka upate, na nitakuwa na provide chochote unahitaji. Kazi yako ni wewe usimame ufanye kile ninataka. Na ni kweli niliona Mungu akifanya. Niliona hizo nyumba Mungu akituma watu, anatuma mtu anakuja ananiambia Mungu ameninenea usiku nikuletee pesa hii ninapo ya kulipa nyumba. Nakuta ni mtu, na sijaongelesha mtu, sijaambia mtu lipa. Bwana apewe sifa. Nikakuta Mungu akiwekelea watu mizigo. Mtu anawekelewa mzigo hata karibu mwaka mzima, atakuwa analeta kiwango fulani. Na sijaambia watu pledge. Bwana apewe sifa. So Mungu akaanza kunionyesha mimi nikikunenea naweza kufanya chochote Mungu amekunenea, usiwe na wasiwasi nacho. Na hapo ndipo pataleta tofauti ya mtu ambaye amenenewa na Mungu na mtu ambaye hajanenewa na Mungu. So ndio hizi mambo yote isikuja katika maisha yako. Hakikisha unatembea na sauti ya Bwana. Ukitembea na sauti ya Bwana utakuta kuna mambo inatendeka. Nilipokuwa natoka Nakuru, Bwana akaninenea, akaniambia ni mimi nitakupeleka Nairobi, na Nairobi utaenda. Mimi nilikuwa nimechukia Nairobi sana. Sikuwa nafikiria kwa mawazo yangu siku moja nitakuja kuishi Nairobi. Bwana asifiwe. Sikuwa nafikiria hivyo hata siku moja. Huyu dada yangu naye akanenewa na maono, akaonyeshwa tukikaa mahali pamoja. Na mimi saa hiyo nilikuwa Nakuru, na saa hiyo mimi nimekaa kama nimepata mizizi kule, mpaka aliuliza Mungu, hai, hapa umeniambia tutakaa na sister yangu mahali pamoja, nimekuwa na mashaka. Maana vile anakaa Nakuru ni kama mtu amesementiwa. Mimi maneno yangu ilikuwa yote ilikuwaga Nakuru siwezi toka. Bwana apewe sifa. Yaani ni kama niko cemented pale. Nilikuwa natafuta vile sasa nitanunua mpaka ploti nijenge, nikae pale maisha yangu yote pale. Na nilipenda Nakuru na moyo wangu wote. Sio hata wakati my sister analetewa maono kuonyeshwa ati kuna mahali yeye atahama na mimi nihame tukae mahali pamoja. Alikuwa na ana hiyo ya kuambiwa mimi nitatoka Nakuru. Maana anashindwa hau. Vile mimi napenda Nakuru, Bwana apewe sifa. Lakini siku ilipofika Bwana akaninenea, akaniambia Nakuru natoka na utaenda Nairobi. Akanipatia maagizo, ukienda Nairobi utaenda hivi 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 hivi. Akanionyesha vile nitakuja, na hivyo ndivyo nilikuja. Bwana apewe sifa. So wakati wowote Bwana anataka utembee mahali na uenende na maagizo yake. Kuna mambo mengi hayatakushambulia. Praise be to God. Kanisa la Bwana, turudi katika kusikia sauti ya Bwana. Turudi katika kutembea na maagizo ya Bwana. Hiyo ndio itatuteulia mitego. Katika mashimo yale tumewekewa, utateguliwa hiyo mitego na utaondolewa hiyo mashimo wakati umetembea na sauti ya Bwana 100% kwa 100. Because hii mimi niko na ushuhuda ya kwamba ukitembea na sauti ya Bwana, unajua jambo lolote hata likiwa baya, wewe unamuita Bwana, unamwambia Mungu, wewe ndiye uliniambia nifanye hivi, sasa niambie vile nitafanya. Hivyo ndivyo alitembea na Musa akimwambia. Musa anafika katika bahari ya Shamu, wana wa Israeli wote wamepiga nduru, wamekasirika, hawa ni maadui, hii ni bahari, hakuna njia, wanakasirika. Musa anasimama anamwambia Bwana, si ni wewe uliniambia niongoze hawa watu na ukaniambia niwe nakuuliza, niambie tutafanyaje? Bwana anamwambia inua hiyo fimbo yako, gonga maji, na ikapatikana njia. Sio mtu wa Mungu, na wale tutatokea na wale Mungu anataka twende mbali nyakati kama hizi, ni watu wale watatembea na sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Kuanzia sasa uombe Bwana, umwambie Bwana, nisaidie, nikisikia sauti yako nipe moyo wa kutii. Because ile kitu adui ameng'ang'ana nayo kuondoa kwa watu wengi ni moyo wa kutii. Sauti ni nyingi zimeachiliwa. Angalia watu wengi utakuta wameandika sauti kama 500 zimelala mahali.
Lakini sauti hizo hata ukirudi kitabu ya kwanza umuulize hii ulitimiza? Hakutimiza. Ya pili hajatimiza, mpaka sauti 500 hazijatimia. Na kuna zingine zilikuwa zikuokoe huko katikati katikati. So ni vizuri kujua na kumuomba Bwana, kumuuliza, because kuna vita zingine zinatupiga. Ukiambiwa ukae mahali uchunguze mahali pako pa deliverance, Roho Mtakatifu akufanyie deliverance, utakuta sauti zile, mapigo yale ama mambo mengine unapitia, kuna mahali Mungu alikuwa amekuwa alert. Maana Biblia inasema hata mji kama huu ukipangiwa kuangamizwa, Mungu hajawahi angamiza mji kama hajaachilia sauti yake kwa watu wake manabii. Bwana apewe sifa. Bũrũri ta ũyũ wa Kenya ona kũngĩtuĩka nĩ ũgũthũka ũmũthĩ, kũrĩ ona anabii marĩirio nĩ Ngai igũrũ rĩa Kenya. Bwana asifiwe. Na vile Mungu anataka na Kenya. Sasa shida ni waongee wakose ku. Bwana apewe sifa. Waongee watu waignore hizo sauti. Wakiignore nchi itapata shida, na manabii walinenewa, lakini kukakosa mtu wa kuwasikiliza, ama wao wakanenewa wakakosa kunena. Na ndio unaona Biblia inatuonyesha kule mwanzo kama mfalme wa Ninive ametumiwa nabii ambaye anaitwa Jona, amefika kwa kusumbuka sana na kuteseka, lakini ameenda akamwambia vile Mungu amenena. Jona wakati aliachilia ile sauti, mfalme amesema kesho kusiwe na mtu hata mmoja atakula chochote. Zote tuingie katika kunyenyekea na kutubu, na Mungu anaweza kuturehemu. Na hivyo ndivyo alifanya. Kwa hivyo wakati Mungu ananena, hata Mungu akikuonyesha utakufa, usinyamaze ati ungojee mpaka ukufe ndio usemage Mungu alikuwa ananionyesha tu. In fact Mungu hata akikuonyesha mtu fulani anaanguka kwa shimo, ndugakire ati weterere kinya akagwa nigetha ugage kioneki gĩaku nĩ kĩama. Bwana asifiwe. Amekuonyesha ndio wewe utafute njia ya kutoa huyo mtu kwa shimo, na ndio sababu unaona sasa hiyo haifai kuwa story. Praise be to God. Watu wengi wakionyeshwa mambo ya watu wengine ni kuongea, wanaongea, wanazifanya kuwa story. Na hapo ndipo tumeyeyusha nguvu za neno la Bwana, kwa sababu Mungu alipo wewe ni kupima, alipima moyo wako, akaona uko na uwezo wa kubeba mzigo wa mtu huyo. Na ndio kuna watu ukiona Mungu anakuonyesha kuhusu ndugu yako ama dada yako ama mtu ama watu, anakunenea, si ati anakunenea tu hivi akujulishe. Kwanza amepima moyo wako. Kuna mtu mmoja aliniambia alionyeshwa amebeba madhabahu kama haya, ameyabeba kama lori, amewekelewa kwa mabega. Akashtuka sana, maana anaona ati watu hawa wengine hata hawamsaidii. Yeye ndiye anang'ang'ana, amepiga magoti, anajaribu kuinuka, amebeba kilori kikubwa sana kia white. Lakini sasa wakati Mungu alikuwa anatoa tafsiri, ilikuwa ni ministry. Kwa hivyo mzigo wa madhabahu yeye ndiye alikuwa naye peke yake. Bwana apewe sifa. Sio madhabahu kama hiyo ukiona imejaa watu, watu wanafikiria ni watu wote, na ndio naonaga wakati Mungu anainulia, anaweka watu mizigo kwa madhabahu kama hii ya kusikia Mungu, hata hatufai kuweka watu mizigo, si watu wawekwe na Mungu. Maana unaweza kuta hata watu wamejaa lakini hawana mzigo. Mtu mmoja tu ndiye analilia madhabahu usiku na mchana, ama ndiye amebeba mzigo wa madhabahu ya Bwana. Ni nini kinahitajika? Unasikia halali. So naye Mungu akikuja kuonyeshana, anaonyeshana hiyo madhabahu yote imebebwa na mtu huyu mmoja. That's why unakuta mambo ya rohoni sio watu wengi wanaweza kuelewa. Na ndio unakuta ukijifananisha na watu, kuna vitu hautaweza kufanya vile Mungu anataka. Kwa sababu sisi tunaangaliaga mambo na vile imejaa. Bwana apewe sifa. Tunaangalia nyumba kama hii ya Bwana na vile imejaa watu, tunasema tuko watu 100 ama 200. Kwa hivyo mtu yeyote akitoa hii na hii na hii itakuwa no, inawezekana chochote kinahitajika kiko mabegani mwa mtu mmoja. So kumaanisha nini? Kumaanisha wakati Mungu anatunenea, kuna mambo anataka tuweze kuyaelewa. Kuna mambo anataka tuweze kuyajua. Tukiweza kuyajua na kuyashika, tutaweza kuondoa nafsi zetu na tutaweza kuondoa maisha yetu mahali ambapo inaenda kuangamia katika shimo. Hiyo mambo Mungu anakuaminia. Lazima sasa stories zifike mwisho kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Maono ile Mungu anakuonyesha kabla uende ukashare na marafiki. Na tena shida ingine iko hapa. Nafikiria hii tutakuja kuwa na seminar ya the whole day, ndio tuwe na time mzuri ya kujifundisha. Shida ingine nayo iko hapa. Watu wote wale unashare na wao maono yako, sio wote ambao Mungu alitaka ushare na wao. Praise be to God. Sio wote wako katika level ya kuelewa. Kwa hivyo ni vizuri kujua. Kama hata wengine tunasema ni kwenda tutaenda tushikane mikono tuombe pamoja. Sio wote wako katika level ya kuombea. Mwathani agocwo. Wewe ambaye umeonyeshwa, kwanza ombea.
Mungu akikwambia amka sasa upeleke kwa mwingine mkaombe na yeye, sasa enda. In fact hizi vitu za Mungu zinataka order sana. Ukisikia Mungu wetu akiitwa Mungu wa order, hata wewe lazima uwe mtu wa order. Sio kila kakitu ukionyeshwa na wewe unaenda unakuta tu mtu yote umepatana na yeye umemwambia kuja tushikane mikono tuombee jambo nilionyeshwa. Not hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio hiyo direction. Because mwingine umeenda wewe ndio ulionyeshwa, na ndio ulionyeshwa pengine kuna kasafari mlikuwa umeenda na Mungu. Pengine ulikuwa umelala umejitakasa, umejiombea, umejisafisha, umeambia Bwana nataka kutembea na wewe, na yeye amekuhurumia. Sasa yule umeenda mkashikane mikono, pengine yeye ameamka hapo akiita watu kuku, akiitana majina, akikanana, akiongea vibaya. Alafu wewe sasa umeenda umemwambia tushikane mikono tuombee jambo hili. Unafikiria mtakuwa katika agreement? No, Bwana apewe sifa. So hii mambo ya rohoni inataka watu ambao ni very sensitive in the spirit. Ati hata wewe kuongelesha mtu yule unaongelesha ndio umwambie kile unataka. Na hapo ndipo tunaambiwa tusiwe watu wa mzaha. Biblia ikasema katika Psalms chapter number 1, kubarikiwa ni mtu yule ambaye hatasimama katika njia ya wenye mizaha. Tusiwe watu wa mzaha. Yaani vile umejiweka watu wanaweza kukuheshimu tu. Bwana apewe sifa. Watu wanaweza tu kukuona na waseme na huyu mama anapenda Mungu. Yaani vile umejiweka, hata mtu akikuja hakujui, akutazame na jicho la rohoni, atasema na huyu mtu, praise be to God, na huyu mtu ni mzuri. Lakini kuna mwingine atakuona na hajawahi kukuona, anasema na yule mtu, hai huyo. Sasa wewe kama hujui hivyo utakaa ukidoubt, tunasema kwa nini amechukia huyo mtu? Lakini kumbe aliona na jicho la rohoni. Praise be to God. So wapendwa, ni sisi tujipange. Tukijipanga katika ile barabara Mungu ametuita, barabara ya kutii maagizo yake, kuna vitu za rohoni Mungu atatuaminia, na akituaminia hatutaanguka mitihani katika kuzinena, kwa sababu anataka tuweze kutembea, tuweze kufanikiwa. Anatuambia wakati tunakuwa faithful. Faithfulness huwa inaleta mafanikio na inaleta ushindi. Na mchana wa leo tunapoenda kujiombea, najua mambo hayo mengine tutaendelea kujifundisha. Tunapoenda kujiombea, mwambie Bwana nisaidie kuwa faithful, hata kwa sauti ya Bwana ambaye anakunenea usiku, hata kwa ndoto, be faithful. Kuna mtu aliletewa ndoto ambayo ilikuwa sensitive sana, akaenda akashare na watu tu, Mungu akakasirika. Kutoka hapo hajawahi kuletea ndoto sensitive. Bwana apewe sifa. Ona iroto nĩ citũingĩragia level. Praise be to God. Maono itatuingisha katika level. Mungu anaweza kuwa amekuaminia level za watu wakubwa, kwa hivyo atakuletea maono ya watu wakubwa. Ukienda kushare na huko kama ni story. Sasa anajua huyu kuna kitu hajaelewa, huyu kuna kalevel hajaingia. Mimi Mungu na Roho Mtakatifu tunajaribu kumuingisha, lakini yeye kuna mahali amebakisha, so tumpatie time. Unakuta ndoto zako zile ulikuwa unaonyeshwa nguvu za nguvu, ndoto kubwa, ndoto zimebeba destiny zinaondoka. Sasa unabaki na kuona watu wakikula mandazi na chai. Bwana apewe sifa. Na wanavaa wanaweka maji kwa bucket zimetoboka. Rĩu karehagĩrwo iroto ingĩ itaramenyekana na kũrĩa irathiĩ. Mwathani agocwo. Si mtu amwambie Bwana amrudishe katika position yake. Ati kĩrĩa ũronio we no kuonia cokora mekũrĩa mũtaro-inĩ ũrĩa magaragarire kuma kĩrĩa makima. Na wewe ulikuwa unabebaga ndoto mpaka za mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Sasa kazi ni kujiuliza, ni haha tuoranĩirwo na Ngai agĩtiga kũndehagira iroto cia gĩtĩo, akĩambĩrĩria kũndehagira iroto atĩ ndĩrona atĩ nĩ kahiga kahĩnga mũndũ. Mwathani agocwo. Yaani tu vitu petty, nĩ ngũkũ kinya nĩyo yagũthwo nĩ kahiga yagwa. Rĩu ngũkũ rĩ, na wewe ulikuwa unaletewa ndoto mpaka za State House. Mungu angekuaminia kukunenea mambo ya taifa. Bwana asifiwe. Ni wapi hapa ulifika Bwana akaondoa hizo ndoto za heshima? Ni kumaanisha kuna mambo ulienda ukanena vile Mungu hakutarajia. Bwana apewe sifa. Ukiwekwa level za wakubwa, kaa kama wakubwa. Ukianza Mungu ukiona ameanza kukuinua, kuna viwango anakupeleka. Sasa ujue spiritually umeanza kuinuliwa. Bwana asifiwe. Ukiwekwa kwa level za kuletewa mambo ya watumishi, anza sasa kujua kuna secret utaweka. Bwana apewe sifa, kwa sababu Mungu ameanza kukupeleka level za juu. Praise be to God. Ukianza kupelekwa State House, anza kujua Mungu anakuaminia mambo ya kuleta suluhisho katika taifa. Sio katika mambo kama hiyo ni ya kwenda ukinena na watu wako na huku kwa mashimo. No, unaanza sasa hata wewe mwenyewe kujiandaa spiritually, kujua kuna viwango Mungu amekuwekea. Because ukiingizwa kwa viwango za juu ukose kujielewa, utafanywa kama Rehoboam. Rehoboam alifanywa mfalme, kumbe mawazo yake hijatoka kwa level za vijana. Bwana apewe sifa. Michezo ya vijana iko kwa mawazo na inatakiwa akatawale wazee, watu wakubwa kumuliko, watu wa level za baba zao.
Alienda pale sasa anapewa maagizo na Mungu akasaidia sana. Amemletea wazee ndio wamshauri vile mtu kama ukiona Mungu amekuinua hata kama wewe ni mdogo unawekwa level za watu wakubwa. Kubali na wewe kujiweka hapo. Ushauriwe, ujue mambo vile inakwendaga, uingiane na hiyo level. Sasa Rehoboam alikataa. Hata akiwa amepelekwa level za juu akajirudisha kwa level za vijana. Toka wakampatia mashauri ambayo si mazuri, naye Mungu akamwambia kutoka sasa ufalme wako nimeuondoa. Bwana apewe sifa. Tutigetikire kweherio level citu kwa sababu hatujapangika. Kubali upangike, Bwana akupange. Bwana apewe sifa. Enenda mbele za Bwana, tukamwambia Bwana atusaidie kuwa faithful kwa sauti yake. Sauti hii imebeba utajiri. Tutakuja kuangalia mambo mengi na utaona hata vile tumeona watu wengi. Ibrahimu alifanywa tajiri mkubwa na sauti ya Bwana. Watu wengi wamebarikiwa kwa sauti ya Bwana. Daudi amekalia kiti cha ufalme kwa sauti ya Bwana. Amefanyika mfalme na ametawala Juda na akatawala Israeli kwa sauti ya Bwana. Enenda mbele za Bwana ujue hiyo hiyo sauti ndio Bwana anatunenea nayo siku ya leo. Na haijabadilishwa na haitabadilishwa. Itasimama ikiwa imara, maana ni neno la Bwana. Na Bwana anasema mambo mengine yote yatapita, maunabii yatapita, mambo yote yatapita, masomo yatapita, oh, kuelewa kwa hekima zetu kutapita, lakini neno la Bwana ambalo linatoka kwenye kinywa cha Bwana halitamrudia kama halijatimiza kile alilituma likuja lifanye. Ambia Bwana, wakati unaliachilia kwangu, nisaidie kuwa mwaminifu. Jiombee dakika moja, umwambie Bwana, natamani kuwa mwaminifu kwa sauti yako. Wakati unaiachilia kwangu, iwe ni kwa ndoto ama kwa maono, nisaidie Bwana kujua vile nitafanya. Wengine sauti zile Bwana ataachilia kwenyu ni kwa sababu mmebeba ukombozi. Mtakomboa watu wengi. Kwa hivyo lazima uwe mwangalifu sana ni sauti gani Bwana anakunenea. Shakate rimaganda rimazaka, rakata raboshe rimaganda. Kuna watu wanauliza nitafanya nini? Na wakati Bwana alikutembelea alikupatia maagizo na akakwambia vile utakavyotenda, lakini hiyo sauti ukaitupilia mbali.